Taifa Stars tupo tayari kuimaliza Uganda. Kocha msaidizi wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Hemedi Morocco amesema watafanya kazi kubwa kwa ajili ya kupata ushindi dhidi ya Uganda. Leo Jumanne, Taifa Stars ina kazi ya kusaka ushindi kwenye mchezo dhidi ya Uganda unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa Dar, ukiwa ni wa kufuzu AFCON. Mechi inatarajiwa kuanza saa 2 usiku. Mchezo uliopita ambao Uganda ilikuwa mwenyeji, mechi ikichezwa Misri, Taifa Stars iliibuka na ushindi wa bao 1-0, mfungaji akiwa Simon Msuva. Kocha Morocco alisema mchezo uliopita walionyesha kiwango kikubwa, jambo ambalo linahitajika, huku mpango mkubwa ukiwa ni kupata matokeo mazuri ya mwendelezo. Na nukuu maneno yake, tupo nyumbani na tunapata nguvu kutoka kwa mchezaji wa 12 ambao ni mashabiki. Kikubwa ambacho tunahitaji ni kupata ushindi na tunaamini inawezekana. Tutabadili aina kikosi kutokana na aina ya wachezaji ambao tupo nao, na tuna kazi kubwa kwa kuwa Uganda ni timu ngumu, lakini nasi pia tupo vizuri. Kuongezeka kwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein kuna kitu kitaongezeka, alisema Morocco. Simon Msuva, nyota wa Taifa Stars ambaye alifunga katika mchezo dhidi ya Uganda ugenini, alisema wachezaji watapambana kupata ushindi kwenye mchezo huo. Na nukuu maneno yake, tuna kazi kubwa kufanya na kila mmoja anatambua kazi iliyopo katika kusaka ushindi. Tutashirikiana katika kupata matokeo mazuri na kwa uwezo wa Mungu nitafunga tena, alisema Msuva. Kocha mkuu wa Uganda Milutin Micho alisema mchezo huo ni muhimu kupata matokeo mazuri baada ya kupoteza mchezo uliopita. Na nukuu maneno yake, tulipoteza mchezo uliopita na sasa tunahitaji ushindi kwenye mchezo huu ambao ni muhimu. Tunaheshimu wapinzani lakini tupo tayari kupata matokeo chanya, alisema Micho. Nahodha Uganda Emmanuel Okwi alisema kila kitu kipo sawa na tarajia kupata ushindi katika mchezo huo mgumu. Na nukuu maneno yake, mchezo wetu dhidi ya Tanzania utakuwa mgumu, lakini tunatarajia kupindua meza. Wao walishinda nyumbani kwetu, nasi tutapambana kupata matokeo katika mchezo wetu wa leo, alisema Okwi. Jambo la nchi. Ofisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Ndimbo amesema kuwa kuna tiketi 43,000 ambazo zimenunuliwa na wanaendelea kupokea hadi kutoka kwa wadau mbalimbali. Tunataka kuujaza uwanja kwa pamoja ili kufanikiwa kukata tiketi ya kufuzu AFCON. Tunaamini kazi itafanyika na mashabiki wajitokeze kwa wingi. Mo Dewji ametoa tiketi 5,000. Azim Dewji ametoa tiketi 1,000 kwa wafanyakazi wake pamoja na kampuni Africa Carriers. Wadhamini wa Simba wametoa tiketi 1,000 na kufanya jumla tiketi 8,000. Muniri Saidi, mjumbe wa kamati ya Yanga, aliahidi kutoa tiketi 150. Huseni Masanza, ofisa habari wa Singida Big Stars, alitoa tiketi 100, alisema Ndimbo.